Ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, na leo hapa nimemwakilisha afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga kama ambavyo tulipata mwaliko kutoka kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Nianze na kauli mbiu yetu nzuri kabisa hii kwamba uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko tabia nchi. Kwanza kabisa tabia nchi, mabadiliko yanatuhusu moja kwa moja wakina mama. Kwa hiyo nimeona raha sana fursa hii kuipata mwanamama kumwakilisha afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga. Lakini naliona kwa kipekee sana hili changamoto kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelivalia njuga hili swala kuliko ambavyo pengine watu wengine tulikuwa hatujajua sana hii tabia nchi. Ndio maana hata ameamua tukapata aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa akapata nafasi ya kuwa naibu katibu mkuu kwenye hiyo wizara. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Shinyanga inatuhusu sana kwa kawaida na jamii yetu kwenye changamoto hii ya tabia nchi. Lakini kwetu sisi uhamiaji, ndugu zangu waandishi wa habari, sisi uhamiaji mkoa wa Shinyanga tunaomba kwanza mjue kwamba swala la ukatili wa watoto, ukatili wa watoto hauwahusu wa Tanzania tu. Sisi uhamiaji tuna jukumu la kudhibiti wahamiaji haramu. Kwa hiyo kwenye mkoa wetu wa Shinyanga tuna changamoto ya watoto wadogo ambao ni wahamiaji haramu kutoka nchi jirani. Mwenzangu hapa naona ustawi wa jamii mkoa anajua changamoto tunakutana nayo. Kwa mujibu wa sheria, yule mtoto mdogo ambaye yuko chini ya miaka 18, mchakato wake wa kumpeleka mahakamani ni mgumu sana. Kwa hiyo inafikia hatua ambayo inabidi uhamiaji muingie gharama na wenzetu wa ustawi wa jamii uingie gharama za kumrudisha nyumbani kwao. Nimelisema hili kwa niaba ya afisa uhamiaji mkoa kwa sababu wote tulioko humu ndani tunahusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu. Lakini basi slogan yetu ya uhamiaji sio mkoa wa Shinyanga, Tanzania nzima tunayo, inasema mjue jirani yako. Mjue jirani yako. Ndugu zangu waandishi wa habari, popote ulipo hakikisha unamjua jirani yako. Nyumbani kwako jirani yako unamfahamu, aliye jirani yako upande wa kushoto, kulia, mbele, nyuma, umjue. Ukimjua jirani yako umeanza kulinda nchi wewe mwenyewe, kwa sababu akiingia mgeni tayari utakuwa unamjua. Mhamiaji haramu unaweza ukamjua ama usimjue, lakini unapata nafasi ya kujua mtu usimfahamu, ni bora ukawasiliana na ofisi za uhamiaji. Tunashukuru kuna baadhi ya waandishi wa habari ambao tumeshirikiana nao hapa. Amepata mhamiaji haramu, bahati mbaya kwenye eneo lake la nyumba yake mhamiaji haramu kaingia akaenda kupanga chumba pale bila kujua, lakini siku alivyojua katoa taarifa uhamiaji, tumechukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo ulinzi ni kwetu sisi sote. Ninaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari mtusaidie kupaza sauti, kuwaelimisha wanaokuja nchini kwamba anapokuja Tanzania aje kwa kufuata taratibu za nchi yetu. Lakini na sisi kama Watanzania, hakikisha mgeni wako uliye naye ujue, je, ameingia kihalali? Kama hujui, leta taarifa, kwa sababu sheria haikuachi wewe uliyempokea mhamiaji haramu, na wewe utaingia moja kwa moja unaenda kupambana na sheria. Kwa hiyo utakapotoa taarifa, sheria itakufeva kwamba huyu aliletewa mtu hakujua. Lakini kama umekaa naye umejua hukujua, bahati mbaya uhamiaji tukakupata sisi, basi ujue sheria iko juu yako. Naomba sana